Aliyevumbua bed switch alikuwa amelala pale kitandani na katoto kake, akakambia nenda uzime switch. Kakasema, baba, uwezo ukawa na kitu kirefu, nimelala nikazima mpaka niamke. Baba akafikiria sana, nda akavumbua bed switch, akamsikiliza mtoto. Mtoto anaweza kawa na insight, kitu ambacho ukifikiria sana kitakusaidia. Mungu hatuachi bila msaada. Mungu hatuachi. Akamtuma Klaudia, na Mungu akapitisha hii ndoto kwa mwanamke aliyependwa sana na Pilato. Akasema labda atamsikiliza mke wake. Alafu alijua hii huenda Klaudia ataisema kwa watu wengine, ndio maana imeingizwa kwenye Biblia. Bila shaka aliwashirikisha watu wengine. Roho Mtakatifu hatuachi hivi hivi. Lakini Pilato hakusikia sauti ya Mungu kupitia kwa mke wake. Huyu baadaye Klaudia, kadiri ya askofu mkuu Giovanni Tonucci ambaye aliwahi kuwa balozi wa Baba Mtakatifu Nairobi, Kenya, alisema bila shaka kuingilia kwake kati ilikuwa ni jambo la kupigia upatu, liliacha alama katika kumbukumbu ya wafuasi wa Yesu. Huyu aliingilia kati, lakini baadaye alitangazwa mtakatifu katika kanisa la Ethiopia. Huyo Claudia Procula akawa mtakatifu. Tatu ni msalaba. Mtakatifu Gaspari de Bufalo alisema, isikilize sauti ya Mungu chini ya msalaba. Katika matatizo isikilie sauti ya Mungu. Chini ya msalaba Mungu anaongea, katika shida Mungu anaongea. Tuchukue mfano wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliondoka, baba yake akampatia mali, urithi, akaenda nchi za mbali, akatapanya vitu, akubana matumizi, akuhesabu, akuwa na bajeti, hela ikaisha, kukaja njaa. Akatamani kula chakula wanachokula nguruwe, hakuna aliyempatia. Lakini Biblia inasema akapata akili. Baada ya kuja njaa akapata akili, akasema si nyumbani watumishi wanakula na kusaza, si afadhali nirudi nyumbani? Kumbe ile njaa, yale mateso ni Mungu anaongea. Alitaka afikirie. Katika shida tunafikiria, katika mateso tunafikiria sana, tunaumiza vichwa. Na ndiyo maana watu wengine wazungu kuna vitu wamevumbua kwa sababu ya shida walizonazo, kwa sababu ya kipindi cha baridi walichonacho, wakakuta wanavumbua mambo mengi ya kuleta joto kwa sababu ya shida. Katika shida tunafikiria sana, na Mungu hatuachi. Anaweza kaleta shida ili akusaidie, anaweza kaleta shida ili akusaidie. Mungu hatuachi. Pointi ya tatu, kusikiliza ni kujifunza. Kusikiliza ni kujifunza. Tunajifunza kwa namna mbalimbali kupitia uzoefu, experience, lakini tunajifunza kupitia kuambiwa. Kwa mfano, walituambia binadamu wa kale. Binadamu wa kale aliishi wapi? Binadamu wa kale, yani katika historia, ngoja Biblia niweke. Binadamu wa kale aliishi wapi kihistoria? Olduvai Gorge. Hapa hapa Tanzania. Yani kuna wengine wamesema hata Eden huenda ilikuwa hapa. Lakini kibiblia Eden tunajua ilipo, sivyo? Lakini kwamba si tuliambiwa, na hiyo jambo la kihistoria tuliambiwa. Kwa hiyo tunajifunza kwa kuambiwa, tunajifunza kwa kuambiwa. Kwa hiyo kusikiliza ni muhimu, kusikiliza ni kujifunza. Ninaomba katika maisha tusikilize. Luka sura 24 mstari wa 45, akawafunulia akili zao wapate kuelewa. Miaka iliyopita palikuwepo na mchezo unaitwa The Royal Hunt of the Sun. Ulihusu ushindi wa Spain dhidi ya Wahindi huko Peru mnamo karne ya 16. Katika onyesho moja, mtu mmoja alimpa mtemi wa Kihindi, chifu wa Kihindi, Biblia na kumwambia hilo ndilo neno la Mungu. Mungu anazungumza na sisi kupitia Biblia. Yule chifu akachukua Biblia akaiweka kwenye sikio. So, mbona sisikii kitu? Si umesema anazungumza na sisi kupitia neno hili, mbona sisikii kitu? Sema achana na kitabu chako.
Lakini akuelewa. Kuna sikio la akili. Hivyo sikiliza kwa akili, sikiliza kiakili, listen intelligently. Baadhi ya wanafunzi wanaokosa maelezo ya mwalimu kwa kukosa usikivu, kwa kutozingatia na kutokuwa makini. Kutosikiliza ni tatizo kubwa linalohitaji kutatuliwa. Kuna kozi zinatolewa kama listening clinics, kliniki za kusikiliza. Kuna kozi zinatolewa vyuo vikuu kama talking cure, tiba ya kuongea. Sasa ili mtu umsaidie kuongea lazima umsikilize. Namna gani tunasikia kwa sikio la akili? Kwa mfano, Mtakatifu Inyasi wa Loyola alikuwa anafumba macho akisoma kipengele cha Biblia. Labda Yesu alichukua akaanza kusoma, Mwenyezi Mungu amenitia mafuta. Inyasi wa Loyola anaanza kufikiria jinsi Yesu alivyo feel, na anasikia alipoweka chini na umati ulivyojisikia. Anajaribu kupiga picha, kuingia katika matukio yale ya zamani, na nyewe ni namna ya kusikiliza kwa sikio la akili. Jaribu kumsikia Yesu anaongea wakati ule na jinsi watu walivyopokea. Yesu ni mzibu wa masikio. Isaya sura ya 35 mstari wa 4 hadi wa 7, Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Yesu anazibua masikio. Naomba umuombe leo hii tutakapokuwa tunasali azibue masikio. Yesu ni mzibuaji wa masikio. Naomba tumuombe sana leo hii. Una mtoto akusikii, Yesu atazibua sikio lake. Una mme akusikii, Yesu atazibua sikio lake. Una bosi akusikii kazini, muombe Yesu azibue sikio lake. Kuna majirani hawakusikilizi, waombe Yesu azibue masikio yao. Kuna wateja wakusikii, omba Yesu azibue. Yeye anazibua masikio. Alimzibua kiziwi akasema Hefata. Na sisi tunapobatiza watoto tunaweka alama ya msalaba hapa kwenye sikio, tunasema Hefata, funguka. Yaani masikio yasikilize vizuri. Kwa Kiruga aulire ataulilikana. Alafu tunaweka kwenye mdomo hapa Efata, ishara ya msalaba, yaani agambe atagambisibwa. Yaani kuna kusema, lakini kuna kusema vitu havina maana. Ndio maana wao na methali nasema abureke ugamba ati mkuu kama agomukire. Sasa anayekosa la kusema sema mke wa mfalme amenenepa. Sasa hiyo ni point ya discussion sana, kula vizuri. Sasa anasema anything. Kwa hiyo tumuombe afungue masikio ambaye yasikilizi vizuri. Ni mwanafunzi masikio yake asikilizi vizuri, ayafungue. Ngoja nikwambie, mwanafunzi anayesikiliza vizuri anafanya vizuri mitihani yake, anayesikiliza vizuri. Na mwanafunzi goigoi asikilizi vizuri. Kuna watu wanasema kwamba kwa Kiruga akwatira rubao, yaani anashika mambo kwenye ubaoni, wakati mwalimu anaongea yeye anashika pale. Ina maana ni msikilizaji mzuri sana. Ukisikiliza, mwanafunzi akisikiliza vizuri sana atafanikiwa katika maisha. 85% ya tunayojifunza ni kupitia kusikiliza, ni kupitia kusikiliza. 85%. Anayesikia ni yule anayeelewa. Hiyo ni methali ya Kiafrika. Anayesikiliza ndiye anayeelewa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu azibue masikio, na sikio alipiti kichwa. Mwongozo lazima amsikilize kiongozi, mtoto lazima amsikilize mzazi, mwanafunzi lazima amsikilize mwalimu. Sikio alizidi kichwa. Point ya 4, kusikiliza ni kusikilizana. Naomba turudie, kusikiliza ni kusikilizana. Kusikiliza ni kusikilizana. Kuna mwanaume mmoja alikuwa anasoma gazeti, akamwomba amsomee mke wake utafiti uliofanywa. Mwanaume akasoma. Utafiti umegundua kuwa wanawake wanaongea maneno mengi mara mbili ya wanaume.
Aliposema hivyo, mke wake asema, tunasema maneno mengi kwa vile tukisema mara ya kwanza hamsikii. Hapo mume wake akauliza, hivi unasemaje? Alikuwa asikilizi. Mwanamume alikuwa asikilizi. Kuna watu wenye masikio lakini hawasikilizi. Kwa sababu hawasikilizi, kusikiliza sio one way, sio njia moja. Kusikiliza ni njia mbili. Kusikiliza ni kusikilizana. Yaani unaongea, anakuwa msikilizaji, baadaye anakuwa muongeaji, wewe unakuwa msikilizaji, mnabadilishana kwa sababu ni njia mbili, sio njia moja kusikilizana. Baba Mtakatifu Papa Francis ameelezea sababu za kutosikilizana. Ya kwanza ni kumwogopa mtu kwa kuhisi kuwa yeye ni mshindani. Unawezekana mtu usimsikilize kwa sababu unaona ni mshindani. Papa Francis anasema hivi, hii ni ishara ya udhaifu, tuishinde. Yaani mtu anashindwa kumsikiliza mtu kwa sababu anaona ni mshindani wake, hata ana pointi nzuri lakini hamsikilizi. Mshindani wake anaweza kawa na pointi nzuri, msikilize, usifumbe masikio. Baba Mtakatifu anasema ni jambo muhimu sana kuweka msingi wa msimamo wako katika uamuzi thabiti, kuamini yenye hoja sahihi na maadili mema. Hata kama mtu umpende, anaweza akasema jambo zuri. Hata kama mtu ni mshindani wako, anaweza akaongea jambo lenye maana, lenye mantiki, msikilize. Ukiona mwenzako ni mshindani, mazungumzo utayaona ni mdaharo, mnatafuta mshindi. Utaona mazungumzo kama ubishi, na wewe kazi yako ni kudhibitisha msimamo wako, ni kuprove. Baba Mtakatifu amesema hiyo sio nzuri. Jambo la pili ambalo Baba Mtakatifu ameliongelea, dharau. Dharau, kuona mtu mwingine si wa muhimu. Pilato aliharibu hatima yake kwa sababu alimdharau mke wake. Kuna wengine wanaweza kusema mwanamke ataniambia nini? Lakini usisahau Mungu alipotaka kuikomboa dunia alizungumza na mwanamke. Alizungumza na mwanamke. Makofi kwa Mama Maria. Alizungumza na mwanamke. Huyu Pilato alimdharau akasema mwanamke ataniambia nini? Dharau. Wengine hawasikilizi kwa sababu ya dharau. Kila mtu ni muhimu. Kila mtu kuna maisha aliyoyapitia. Kila mtu ana mchango wa kutoa. Kila mtu ni muhimu, msikilize. Papa Francis anasema kila mtu ana kitu cha kuchangia kwa kuwa ana uzoefu wake wa maisha. Anaona vitu kwa namna ya tofauti na ana vitu vinavyomsumbua yeye binafsi. Pia ana uwezo na ufahamu. Tunapaswa kutambua na kupokea ukweli wa mtu mwingine, thamani ya vitu anavyohangaikia kwa dhati na ni nini anachojaribu kutupasha, hata kama anafanya hivyo kwa fujo. Tunapaswa kuchukua nafasi yao na kujaribu kuchungulia ndani ya mioyo yao, kuangalia ni nini kinachowahangaisha na kuichukua kama kitu cha kuanzia majadiliano. Huenda ana fujo, ana nini, kwa nini anafanya fujo? Kuna familia ambazo ndugu hawatembeleani. Jaribu kuchunguza shida ni nini. Jaribu kuchunguza shida ni nini katika hizo fujo. Jambo lingine ni uvivu. Uvivu wa kufikiri. Klaudia Prokula aliteseka kisaikolojia kwa ajili ya mshtakiwa Yesu Kristo. Lakini Pilato angefikiria sana kitakachotokea baada ya kifo cha Yesu, kwamba atapata jina baya, asingetenda aliyoyatenda. Lakini alikuwa na uvivu wa kufikiria. Pilato alionywa na dhamiri yake, alionywa na uelewa wake wa haki, alionywa na ndoto iliyomtesa mke wake, lakini akawa na uvivu wa kufikiria. Mambo hayo yote hayakumbadilisha Pilato na maadui wa Yesu kwa sababu walikuwa tayari na wivu. Wapendwa, pointi nyingine, kusikiliza ni kuponya. Unapomsikiliza mtu unamponya. Luka Sura ya 2 mstari wa 46, akiwasikiliza na kuwauliza. Yesu aliwauliza watu maswali akiwasikiliza ili waongee. Mtu anapoongea sana anapata uponyaji, inaitwa talking cure. Kusikiliza ni jambo gumu sana. Smith alikuwa anaongea na Jones, akamwambia Jones, nafikiri utakasirika nikikwambia jambo ambalo nimekuwa nalo kichwani muda mrefu kuhusu tabia yako. Nafikiri utakasirika. Jones akasema sitakasirika. Akasema wewe ni mmoja wa watu ambao huwa wasikilizi wanachoambiwa. Unawaza mawazo yako, unafuatilia unayoyapenda. Mtu akikwambia usikilizi, mimi sasa nakuonya, huo unasikiliza watu. Jones akasema hivi ulikuwa unasema nini? Sijakuelewa, unasema nini? Kumbe bado ana tatizo la kusikiliza. Unapomsikiliza mtu akaongea ni tiba kubwa, ni tiba kubwa. Mtu ana mfadhaiko, msaidie aongee. Mtu ana huzuni, msaidie aongee. Mtu amefiwa, msaidie aongee. Na mtu akiwa anaomboleza ukamsikiliza vizuri, baadaye unaona mudu imebadilika, mambo yameenda vizuri. Anaomboleza, unamsikiliza vizuri, anaomboleza, we msikilize tu, ataingia kwenye nafsi yake, jaribu kulia, anaomboleza. Sukari yangu, blanketi yangu, nenda pole pole, nenda pole pole, niko nyuma nafuatia. Sasa unamsikiliza. Baada ya muda, au mabibi unasikia wanauliza, hivi una ugoro? Sasa aliyekuwa anaomboleza namna hiyo, sasa mambo yameisha kuwa kilia. Ni kwa sababu umemsikiliza. Watu wanahitaji kusikilizwa. Watu wengi hawasikilizwi. Tunahitaji kusikiliza watu. Tiba moja yapo ni kuwasikiliza watu. Mimi nilipopadilishwa niletewa kesi fulani ya uchawi, nikasikiliza masaa zaidi ya mawili, sikupata suluhisho. Nikamwambia mama huyo, ngoja niongee na padri hapa, paroko alikuwa na miaka 73. Nikasema nitaongea naye baadaye, tutaongea. Lakini akasema, Father, nakushukuru, nakushukuru sana Father, nakushukuru. Nilikuwa sijampatia suluhisho, lakini nilichompatia, nilimpatia sikio langu, nilitega sikio, nikatega sikio, nikafikia moyo wake. Akasema, Father, nakushukuru sana sana, nilikuwa sijatafuta solution, lakini nilimsikiliza. Unapomsikiliza mtu anatoa nyongo zake, unapomsikiliza mtu anatoa hisia zake kali, hisia zinakuwa zinachemka. Msikilize, ukimsikiliza anatulia. Inaitwa emotional ventilation, yani anapata mahali pa kupumulia, valve ya kupumulia. Watu wengi hawasikilizwi, na matatizo mengi kwenye familia yangetatuliwa kama watu wangesikilizwa, kwa sababu wana hoja zao, wana sababu zao, lakini hawasikilizwi. Naomba tuwasikilize watu. Sasa kusikiliza ni tiba. Mimi natoa ufundi wa kusikiliza. Tiba yenyewe hii ni sanaa, huu ni ufundi, hii ni therapy, hii ni hati, huu ni utaalamu, utaalamu wa kusikiliza. Naomba uenda nyumbani utaalamu huu ufanyie kazi. Kwanza, ukitaka kumtibu mtu kwa kumsikiliza ili aongee, muulize maswali yanayodai jibu refu. Kwa Kiingereza yanaitwa open-ended questions. Bwana wetu Yesu Kristo alipokutana na watu wanaenda kijiji cha Emau, ni wawili, wengine wanasema ni Kleopa na mke wake. Sasa walikuwa wanaenda magharibi ambapo jua uzama. Ilikuwa ni jioni, jua linazama na matumaini yao yalikuwa yanazama. Sasa Yesu akakutana nao, akaanza kutembea, akawauliza maswali yenye kudai majibu marefu. Maswali mawili yanasema hivi: mnazungumza nini huku mnatembea? Wakaanza kusema, kwani wewe ni mgeni? Yaani mambo yote yaliyotokea wewe yaelewi. Wakaanza kuelezea.
Akawauliza, mambo gani hayo? Uwezo ukajibu ndio ama hapana, lazima utoe maelezo marefu. Na walipotoa maelezo marefu, ikawa anasema mioyo yetu haikuwaka tulipokuwa tunaongea naye, mioyo yetu haikuwaka. Ilikuwa ndio tiba. Tiba ni process, ni mchakato. Walikuwa wanapata tiba, Yesu anawasikiliza kwa kuuliza maswali marefu. Muulize mtu mwenye kuhitaji kuponywa maswali ambayo hayambani, ni maswali yanayohitaji jibu refu. Mfano, unaenda kwa mtu anaumwa, unajisikiaje? Akasema yani kwenye tumbo ni kama wamewasha moto, wamewasha moto. Yani namna anavyoongea, anapoanza, anapokaribia kumaliza, anakuwa ni mtu mwingine, anakuwa ni mtu mwingine. Maana anapotoa hisia zake inamsaidia. Mtu amefiwa, hata kama unajua msiba ulivyoenda kila kitu, jifanye ujui. Unasema hapo mazishi yaliendaje? Mazishi yaliendaje? Hata kama uliona kwenye mazishi yaliendaje, anaanza kuelezea, walikuwepo mapadri wengi, walikuja, mambo yalienda hivi, anaelezea. Katika kuelezea hiyo anatulia, zile hisia zilizochemka zinatulia. Unamuuliza, hivi ulipataje habari? Sema niliamka asubuhi nikataka kupika chai, lakini sina hamu ya chai. Nikaweka maji nikayatoa, nikaamua kwenda kulima, lakini nikajisikia mnyonge, sikwenda kulima. Hapo baadaye saa 4 ndo kaniletea habari kwamba nimefiwa. Sasa unamuuliza swali refu ambalo litamfanya aongee, swali ambalo alihitaji majibu ya ndio. Pili, unapomsikiliza kuwa na miguno na sauti za mshangao. Ili mtu aendelee kuongea zaidi, kuwa na miguno au sauti za mshangao. Tumia maneno ya mshangao. Lo, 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 lo. Maajabu ya Musa. Masalale. Kumbe, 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 kumbe. Usiniambie, usiniambie, usiniambie. Unasema kweli? Usiniambie, usiniambie. Yaani anaendelea kuongea, anaendelea kuongea, anaendelea kuongea. Kumbe anapata tiba. Tatu, inama kidogo. Kichwa chako na paja vitengeneze pembe ya nyuzi 45. Semi uchukue kitu cha kupimia nyuzi. Kuinama kunaongea. Yaani inamaanisha umevutiwa na maongezi yake, unamthamini, unamsikiliza kwa makini, alafu unataka aendelee kuongea. Nne, rudia maneno yake kwa maneno yako. Inaitwa paraphrasing. Fanya muhtasari aliyosema ili aone kwamba unafuatilia. Tumia maneno yako kuelezea kile ulichokisikia. Jambo hili linaonyesha unafuatilia unachokisema, anachokisema unamuelewa na unamsikiliza. Tumia maneno kwa mfano, unamaanisha hivi, nimekuelewa hivi. Hiyo inampatia moyo. Tano, andika anachosema. Angaika, tafuta kidaftari, aone ulivyo na hamu ya kumsikiliza. Anza kuandika anachokisema. Unaona, anajisikia vizuri, anatoa lililo moyoni. Jambo linamaanisha uko makini na unathamini kinachosemwa. Sita, kaa kimya. Uwe na vipindi vya kukaa kimya, yani anakuwa kimya na unakaa kimya. Atajaribu ile vacuum, ile ombwe kuweka maneno. Kwa hiyo katika kuweka maneno ataendelea kusema. Alfred Brendel alisema neno listen lina herufi zile zile na neno silent. Neno silent na listen lina herufi zile zile, ni herufi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukizipangua za silent unapata neno listen. Kwa hiyo kukaa kimya ni namna ya kusikiliza. Kusikiliza ni kuwa kimya. Unaposikiliza zingatia mambo haya: usibishane, usimpinge, usimnyang'anye point, mtazame usoni, usimkatize, sikiliza hadithi yake kwanza, sikiliza hadithi yake yote, sikiliza hadithi yake yote kwanza. Thibitisha hisia zako kwa kusema na kuelewa, lakini kimya inamsaidia sana kuongea. Pointi ya sita, kusikiliza ni kutafakari. Kuna wakati wa kukaa kimya na wakati wa kutafakari.
Kuna hadithi ya kamanda ambaye alitumwa kwenye ngome ya jeshi kwenye mpaka wa Marekani. Huko alikuwa na mkutano na chifu wa Kihindi. Kwa kumtuma mtafsiri, alimuuliza chifu maswali mengi na alishangaa hakupata jibu lolote. Baada ya mkutano alimuuliza mfuasi kwa nini hakujibiwa. Mfasiri alijibu, hilo ndilo tunaita muda wa Kihindi. Aliheshimu maswali yako kiasi cha kwenda kuyatafakari kabla ya kuyajibu. Labda sote tunahitaji kufanya mazoezi muda wa Kihindi, kutafakari kile kingine mtu anachokisema, kutafakari. Kuna mwanaume mmoja alimwambia mke wake, umekuwa ukiongea kwa muda wa nusu saa nami sijasema neno lolote. Mke wake alisema, hapana, hujasema neno lolote, lakini umekuwa ukinisikiliza kwa namna inayokera, unanikera, unanikera namna unavyonisikiliza. Kuna namna mbalimbali za kusikiliza. Kuna kusikiliza kichuki, kuna kusikiliza kibosi, kuna kusikiliza kiukosoaji, kuna kusikiliza kwa kutojali, kuna kusikiliza kwa mtu ambaye anasikiliza tu kwa vile wakati huo hawezi kuongea, hawezi kuongea. Kusikiliza ni kupenda. Ukimpenda mtu utamsikiliza. Naona muda wetu unaelekea kuisha. Ukimpenda mtu utamsikiliza. Maneno mabaya hata yasikike kama miongoni mwenu, kila mara maneno yenu yawe ya kufaa na ambayo hujenga na kuwasaidia wengine, ili yawaneemeshe wasikilizaji wenu. Maneno unayosikiliza kisha na kuneemesha. Kuna mtu alienda kwa Socrates akasema, ninaumbea, ninaumbea. Socrates akasema, umeupitisha kwenye vipimo vitatu. Huyu akasema, ni vipi? Je, unayotaka kuniambia ni ya kweli? Mtu akasema, nimesikia toka kwa mtu mwingine. Je, unayotaka kuniambia ni jambo la upendo? Huyu akasema, si la upendo, hasa kusema kweli ni kinyume chake. Socrates aliuliza, je, ni jambo la lazima? Mtu huyu alijibu, si la lazima hata kidogo. Ila nalokuambia ni la lazima, ni la ukweli, lina upendo, kwa sababu tuna sikio la moyo. Tuna sikio la moyo. Ninaomba katika maisha uwasikilize watu, pawepo na mawasiliano mazuri katika maisha. Pengine mambo hayaendi kwa sababu hatuna mawasiliano mazuri, labda hatusikilizani, labda tunatafsiri vibaya jambo alilolisema mtu. Naomba tumuombe Mwenyezi Mungu katika fundisho la leo atusaidie tusikilizane, tusikilizane. Kuna wanaume walikuwa wana semina. Sasa mtoa semina akawaambia kila mtu amtumie mke wake ujumbe wa I love you. Basi wakatuma, kila mwanaume akatuma ujumbe wa I love you. Zikaanza kusikika milio milio mbalimbali, kama messages zinarudi, wanaume wanarudisha nani, wanawake wanarudisha. Ilikuwa ni semina ya wakina baba. Sasa wanawake wanarudisha ujumbe I love you. Yaani ule ujumbe mwanamke mwingine hajawahi kuona miaka 20, mwingine hajawahi kuona huo ujumbe miaka 10. Sasa yule mtu wa semina akasema, naomba mbadilishane simu, alafu kila mwanaume asome ujumbe aliyotuma mwanamke. Naomba niwasomee majibu ya ujumbe ulivyokuwa. Mwanaume mmoja, mwanamke aliandika hivi: umemtia mwanamke mwingine mimba eh? Mwingine aliandika ujumbe, hayo yalikuwa ya zamani si sasa. Yani I love you yalikuwa ya zamani si sasa. Mwingine akatuma ujumbe, najua unataka nikukope tena, sahau za mwisi kukopi. Mwingine akatuma ujumbe, umefanya nini tena, sikusamei, za mwisi sikusamei. Mwingine akatuma ujumbe, una maana gani? Mwingine akatuma ujumbe, alipopata ujumbe wa I love you, hili ni jina la wimbo mpya eh? Mwingine akatuma ujumbe una alama ya kujiuliza, ninaota ama ni wewe? Mwingine akatuma ujumbe huu ulikuwa unamtumia nani? Utaniambia leo ama unakufa. Mwingine akatuma ujumbe, nilikwambia acha pombe, acha pombe.
Mwingine akatuma ujumbe, nani mwenzangu? Alifikiri labda kuna mtu ametuma message hajulikani. Mwingine akatuma message, muone daktari wako wa vichaa. Hii si dalili nzuri. Ina maana kichaa chako kimerudi. Mwingine akatuma message, nani alikupa kifurushi? Mwingine akatuma message, unataka nini? Mwingine akatuma message, mama yako anakuja kuishi nasi tena eh? Maana ukianza kutuma message za namna hii kuna jambo eh? Naomba wanaume mlioko hapa watumieni wake zenu message ya mara kwa mara, I love you, waizoee isije ikawashtusha. Hayo ni pamoja, ni mawasiliano. Yasipokuwepo mambo hayaendi. Hayo ni mawasiliano ya kuandika, lakini hata ya kusema yamekaa hivyo. Wasiliana, sikilizana ni jambo muhimu. Sikilizana, wasiliana, na msitegeane mitego, Msitegeane mitego, wasiliana. Kuna mwanaume mmoja alimpigia simu mke wake, sema uko nyumbani? Asema ndio. Hujatembea tembea? Sema ndio. Asema kama hujatembea washa microwave, washa microwave nisikie. Akaisikia inawaka. Basi siku ya pili anamuuliza upo nyumbani? Sema nipo. Sema washa microwave. Akawasha. Sema sawa, uko nyumbani eh. Mara ya tatu akamuuliza siku nyingine, alikuwa amesafiri yuko kwenye utafiti. Baadaye akataka kumuuliza mtoto, hivi mama yako yupo? Akasema ni siku ya tatu ameondoka hapa na microwave, hajarudi. Naomba licha ya yote tujifunze kutega sikio. Tega sikio. Naomba tuseme tega sikio. Tega sikio. Msikilize mwenzako. Yaani naomba unapomsikiliza mwenzako, msikiliza anayoyasema. Sikiliza na kile ambacho hakisemwi. Kuna zile tunaziita non-verbal clues, yaani kuna dokezo unazipata ambazo si la maneno anayoyasema, macho anavyotazama, mwili wake ulivyo, anavyopepesa macho, anasema kitu. Naomba msikilizane. Katika familia mkisikilizana mtaishi vizuri. Naomba jaribu kumsikiliza mwenzako, tega sikio. Utafika kwenye moyo wako kwa kutega sikio. Mungu anatega sikio. Bahati mbaya hatumwambii kitu. Naomba tumwambie Mungu anatega sikio. Waza jambo zuri, Mungu anatega sikio. Mwambie magumu unayoyapitia, Mungu anatega sikio. Mchumba wako anakuzengua, mwambie Mungu anatega sikio. Huenda mwanafamilia anakuzengua, Mwenyezi Mungu anatega sikio. Naomba umsikilize. Huenda watoto wako wanakuzengua, mwambie Mwenyezi Mungu anatega sikio. Kuna mambo anataka ayasikie kwako, mengine yawaze, maana hata mawazo yake anayasikia. Kile ulichonacho mwambie Mwenyezi Mungu. Aliyeumba sikio anasikia. Naomba tumpigie makofi makubwa. Aliyeumba sikio anasikia. Aliyeumba sikio anasikia. Tumsikilize na tujifunze kwake kutega sikio. Watu wengi duniani wenye matatizo hawasikilizwi. Mwingine akija na matatizo, mwingine anasema amekuja, ngoja tuondoke, mastori yake hatutayaweza, maana amalizi kuzungumza. Tuwasikilize watu. Mambo mengine kila mtu anaweza kawa mwanasaikolojia katika familia kwa kumsikiliza mtu. Kuna ile talking cure, msikilize aongee ili mambo yaende. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuruni sana kwa kunitegea sikio. Nina imani tumeondoka na kitu juu ya kusikiliza.